Na mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana tena katika kipindi hiki cha Lulu za Injili hii leo nikiwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato Magadirisho kutoka Usa River nchini Tanzania, hapa katika mkoa wa Arusha, ambapo hii leo utasikia mambo mengi kuhusiana na masuala ya uimbaji. Utasikia jinsi wanavyotunga nyimbo, utasikia jinsi wanavyomsifu Mungu, utasikia mambo mbalimbali ambayo wanayafanya katika uinjilisti kupitia nyimbo. Utasikia pia wimbo mmoja ambao nami naupenda sana, wimbo wa Sabato. Unasema mwanadamu ikumbuke Sabato. Hii leo utapata fursa na nafasi ya kusikia wimbo huo kutoka hapa katika studio zetu hizi za kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Karibuni, jisikieni amani sana kuwepo nasi katika kipindi.
Asante.
Naam, karibu sana mwalimu katika kipindi.
Asante, asante.
Nafurahi sana kuwepo nawe hapa tunaposhiriki sote katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Ni mara ya mwisho tulikutana hapa ukiwa na vijana wanafunzi wa shule ya TAS.
Naam, naam.
Na sasa tena tunapata fursa ya kukutana tena. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kuwepo hapa katika studio hii ya Morning Star na kwaya hii ya Magadirisho, na kweli ni nafasi ambazo ni chache sana kuzipata. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa nafasi ambayo tumeipata. Kwaya hii nilianza nayo tangia mwaka 2013.
Naam.
2013 ndo nilianza kuifundisha hii kwaya ya Magadirisho.
Na umeanza kufundisha ni siku nyingi, sio kwaya hii tu nadhani, hata wale wanafunzi wa shule wewe ndio mwalimu wao. Pengine nini hasa kinakufanya uendelee kuwa mwalimu wa kwaya?
Kwa kweli ni kitu ambacho kiko ndani ya damu, naweza kusema.
Naam.
Kwa hiyo najisikia furaha sana ninapofundisha nyimbo kwa sababu ni kipaji ambacho nacho.
Naam.
Yeah.
Na sasa nikuombe utupatie ombi tunapoanza kipindi chetu.
Okay. Mwenyezi Mungu uishiye juu mbinguni na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunasema asante na tunatoa shukrani nyingi sana kwa nafasi ya pekee hii ambayo umetupatia kuwepo katika mahali hapa. Tunalo kuomba ni kwamba Mungu wetu, shusha Roho yako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi ili hatimaye tukapomaliza basi tuweze kushukuru jina lako. Tunaomba ya kwamba Roho yako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi akituongoza na kutuwezesha ili tukaweze kufanya katika kiwango cha juu na jina lako likaweze kutukuzwa milele. Tunaomba katika jina la Mkombozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Wanadamu tuikumbuke siku ya Sabato aliyoiweka Mungu tangu uumbaji, kaitamka, kaibariki na kuitakasa, kaitamka, kaibariki na kuitakasa. Wengine wetu wamegeuza maandiko yake, wakidhania wayafanyayo yote ni ya Mungu. Siku ya mwisho watakinywea kikombe cha Mungu. Wengine wetu wamegeuza maandiko yake, wakidhania wayafanyayo yote ni ya Mungu. Siku ya mwisho watakinywea kikombe cha Mungu. Yafaa nini kukumbuka amri zingine bila kuitunza siku ile ya Sabato? Twajidanganya siku ya mwisho tutajibu nini? Twajidanganya siku ya mwisho tutajibu nini? Wengine wetu wamegeuza maandiko yake, wakidhania wayafanyayo yote ni ya Mungu. Siku ya mwisho watakinywea kikombe cha Mungu.
Wengine wetu wamegeuza maandiko yake, wakidhania wayafanyayo yote ni ya Mungu. Siku ya mwisho watakinywea kikombe cha Mungu. Wengine wetu wamegeuza maandiko yake, wakidhania wayafanyayo yote ni ya Mungu. Siku ya mwisho watakinywea kikombe cha Mungu. Gairini mpate ishi, asema Mwokozi, Alfa na Omega, na tena Bwana wa Sabato. Gairini mpate ishi, asema Mwokozi, Alfa na Omega, na tena Bwana wa Sabato. Gairini mpate ishi, asema Mwokozi, Alfa na Omega, na tena Bwana wa Sabato. Gairini mpate ishi, asema Mwokozi, Alfa na Omega, na tena Bwana wa Sabato. Gairini mpate ishi, asema Mwokozi, Alfa na Omega, na tena Bwana wa Sabato.
Gairini mpate ishi.
Asema Mwokozi, Alfa na Omega, na tena Bwana wa Sabato.
Naam, ni wimbo huo mzuri mpenzi mtazamaji, wimbo unaozungumzia habari ya Sabato, wimbo ambao umeimbwa na kwaya hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho, ni kutoka hapa mkoani Arusha nchini Tanzania, ambapo hii leo niko nao katika kipindi hiki cha Lulu za Injili tukizungumza mambo mbalimbali juu ya uimbaji.
Naam.
Mwalimu Mgweno, natamani kusikia kutoka kwako kwamba kwaya hii sasa inaendeleaje na uimbaji na aina hii ya uimbaji ambayo mnaitumia?
Tunaendelea vizuri na kama unavyoona na kama ulivyokwisha kusema, ni kweli tumejitahidi kuwa na mfumo ambao ni mfumo wa kimagadirisho ambao hauko sehemu nyingine yoyote ile. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli anaendelea kutubariki na kwa kweli matunda yanaonekana.
Na ulipatapataje njozi hii ya kutumia huu mfumo ambao ninyi mnautumia katika uimbaji, au uliukuta?
Mfumo huu kwa kweli ni mfumo ambao niliutengeneza baada ujue uimbaji ni usanii.
Naam.
Na kwa sababu hiyo msanii lazima akubali pia kazi za watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho kimenisaidia ni kuweza kuassess kazi za watu mbalimbali. Kwa maana hiyo ikanifanya kuwa na maamuzi sahihi ya kwamba ni mfumo gani ninaweza kutumia kwa ajili ya kwaya hii.
Na sasa mnayo matoleo mangapi ya audio
Kwa sasa hivi tunayo matoleo 4 ya audio na video tunayo matoleo mawili na kuna moja ambalo liko mbioni sasa hivi ambalo tunategemea muda sio mrefu tunafanya shooting.
na video? Kwa nini mna mengi ya audio lakini machache ya video?
Tumekuwa na matoleo machache ya video kwa sababu ya kujipanga. Tumeamua kwamba tujipange tunapokuwa tunafanya shooting, tufanye shooting ya maana.
Naam.
Yeah, tukiwa tumekusanya matoleo mengi ya audio, tunakuwa na nafasi nzuri pia ya kufanya selection ili tutoe kitu kizuri ambacho kweli hata watu wanaweza ka appreciate.
Naam, na pengine haya ya video haya video sasa ambayo mnayo ni yana majina gani?
Toleo la kwanza tumelipa jina la Mziki wa Ajabu, na toleo la pili tumelipa jina la Jenga Juu ya Mwamba.
Ndio. Jenga Juu ya Mwamba, ambalo hili toleo ndilo lenye wimbo huu uliotoka sasa unaotaja habari ya Sabato.
Naam, naam, naam.
Oh, toleo la pili.
Toleo la pili. Yeah.
Oh, na lile la kwanza lenye jina Mziki wa Ajabu, kwa nini mliamua kutengeneza jina kama hilo, Muziki wa Ajabu?
Tuliamua kuita jina la mziki wa ajabu kwa sababu ya nature ya wimbo. Wimbo unasema sikiliza kwa makini sauti za malaika. Na kama tunavyojua sauti za malaika ni sauti za ajabu ambazo hazijawahi kuimbwa na mtu yeyote. Kwa hiyo tukaamua kuita lile toleo mziki wa ajabu.
Leo mtawimba ama leo hauko kwenye zile nyimbo mlizopanga kuziimba leo?
Kwa kweli leo hatutagusa kwenye ile toleo, lakini tumegusa angalau wimbo mmoja kwenye toleo la pili, lakini zingine tumefanya uchaguzi katika matoleo mengine ambayo hatujatolea video.
Pengine unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji hivi sasa anayekusikiliza kuhusiana na kwaya hii?
Ninachopenda kumwambia mtazamaji na msikilizaji ni kwamba kwaya hii ni kwaya ya uinjilisti, na wamejitolea kikamilifu kwa ajili ya kufanya kazi ya uinjilisti, kazi ya injili kwa kupitia nyimbo. Kwaya hii ni watu wanaompenda Mungu na kwa kweli wamenuia kikamilifu kuweza kuifanya kazi ya uimbaji kwa ajili ya kuwafanya watu popote pale duniani waweze kumfahamu Mungu.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio, kipindi hewani hivi sasa ni Lulu za Injili, nikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho kutoka Usa River mkoani Arusha nchini Tanzania, tukiwa katika studio zetu hizi za kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu kaskazini mwa Tanzania, ambapo unasikia nyimbo mbalimbali kutoka kwao, lakini pia unasikia maelezo mbalimbali jinsi wanavyoendesha uinjilisti kupitia nyimbo. Nami nikualike, baki hapo katika runinga yako, baki katika redio yako ili uzidi kubarikiwa na nyimbo hizi kutoka kwao. Mwalimu, kwa sasa ni wimbo gani ambao mnakwenda kuimba?
Wimbo tunaoenda kuimba sasa hivi unasema Asubuhi Njema ya Ajabu.
Mpenzi mtazamaji, Asubuhi Njema ndio wimbo unaokuja hivi sasa.
Asubuhi njema ya fahari, asubuhi yenye utukufu, nuru njema toka mashariki, nuru ya kuja kwake Mwokozi, yaangaza pande za dunia, tazama yu mlangoni. Tutapaa naye Yesu na jeshi la malaika, tukipita kwenye sayari zingine za angani, ni furaha kuu iliyoje, tukiwa ni washindi wa dhambi, tukiaga dunia kwa heri, twaenda kupumzika. Tutapaa naye Yesu na jeshi la malaika, tukipita kwenye sayari zingine za angani, ni furaha kuu iliyoje, tukiwa ni washindi wa dhambi, tukiaga dunia kwa heri, twaenda kupumzika. Watu wote fungueni macho, tazameni Bwana anakuja, yuaja na Sayari zingine angani ni furaha kuu iliyoje, tukiwa ni washindi wa dhambi, tukiaga dunia, kwa heri twaenda kupumzika.
Ni wito kwangu na kwako ndugu, tufanye matengenezo leo, tujiweke tayari ajapo tupae naye juu mbinguni.
Ni furaha kuu iliyoje, machungu yatatoweka. Tutapaa naye Yesu na jeshi la malaika, tukipita kwenye sayari zingine za angani. Ni furaha kuu iliyoje, tukiwa ni washindi wa dhambi, tukiaga dunia, kwa heri twaenda kupumzika. Tutapaa naye Yesu na jeshi la malaika, tukipita kwenye sayari zingine za angani. Ni furaha kuu iliyoje, tukiwa ni washindi wa dhambi, tukiaga dunia, kwa heri twaenda kupumzika.
Na mpenzi mtazamaji, ni wimbo huo mzuri sana ambao unatusogeza mbele katika kipindi chetu hiki cha Lulu za Injili hii leo, nikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho, ni kutoka hapa Arusha Usa River. Na umesikia wimbo huo uliotoka hewani hivi sasa. Hata nilikuwa najaribu kufikiria na kusikiliza vizuri ya kwamba wimbo huu uko katika mahadhi gani, wimbo huu umetungwa katika mfumo gani. Nimejaribu kutafuta ni jazz ni nini, sikuelewa mpenzi mtazamaji. Nadhani na wewe pia umejiuliza, lakini kama nikitazama na kusikiliza vile, mimi kwa mtazamo wangu ni kama ninasikia sauti hivi za mwendo fulani wa taratibu na wenye madaha fulani kuelekea mbinguni kama wimbo ulivyo wenyewe. Haleluya wanakwaya. Yaani ni wimbo ambao kwa kweli unavutia, wimbo ambao unatufanya tuanze kufikiria. Pengine ndio mwendo ambao tutautumia wakati tunakwenda mbinguni. Tutapaa naye Yesu taratata ta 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 ta. Penzi mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyosogea katika kipindi chetu hiki cha Lulu za Injili hii leo. Mwalimu, wimbo katika mfumo gani huu ambao umetoka hewani hivi sasa? Nilikuwa najaribu kutafuta, siwezi, lakini wewe huenda ukanipatia jibu hapa.
Kwa kweli huu mfumo wake ni wa kipekee na ni ngumu sana kuelezea. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba huwa na assess kazi za watu wengi tu ambao ni wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili. Hii ilinipa nafasi ya kutabaini na kuweza kuja na mfumo huu katika wimbo huu ambao tumeweza kuimba. Lakini kweli kiukweli ni wimbo ambao huwezi ukautabiri kwamba uko kwenye mfumo gani.
Hata wewe mwenyewe ukiuimba unashindwa kujua kwamba
Naweza kusema pia wakati mwingine ni roho amenishukia basi amina.
naam, naam, naam. Hilo linaweza kuwa sasa ni jibu kamili.
Yeah.
Na sasa basi nikupe fursa tena ya kusikia machache kutoka kwa mwenyekiti wa kwaya hii.
Pembeni yangu hapa tena ninaye Sofia Youze ambaye yeye ni mwenyekiti wa kwaya hii. Nafurahi sana kukutana na mwenyekiti mwanamke, ubarikiwe sana.
Amina.
Hiyo sio kazi ndogo na sio cheo kidogo katika kwaya.
Ni kweli kabisa.
Mungu amekubariki sana. Unajisikiaje unapokuwa na kundi hili?
Yaani najisikia vizuri kwa sababu napenda uimbaji kuliko chochote.
Ulianzia wapi kuimba?
Pugu, Dar es Salaam.
Pugu, Dar es Salaam, katika kwaya ya Pugu.
Nikiwa darasa Pugu, yes, nikiwa darasa la pili.
Ilikuwa kwaje ukiwa darasa la pili ukaanza kuimba?
Yaani nilikuwa tu kuna sauti, yaani nilikuwa mtu fulani, kuna mama fulani anaitwa Mama Chorogo alinivutia.
Mama Chorogo.
Ndio.
Mama Chorogo, popote pale unaposikia huko, ulimvutia sana mwenyekiti huyu.
Kwa hiyo tukienda studio kurekodi zile audio, mara nikoe, mara lakini nilikuwa na sauti nzuri sana, mara nikoe mpaka sasa. Namaanisha kuimba sitaacha mpaka nakufa.
Naam, na unatofautishaje sasa ulipokuwa unaimba Pugu na sasa unaimba kwaya ya Magadirisho? Unawezaje kutofautisha kwaya hizo mbili?
Uimbaji wa Pugu na wa Magadirisho ni tofauti.
Naam.
Wakati naingia Magadirisho, mwalimu aliniambia punguza box, yani nilikuwa na sauti nzito ya box.
Zile za kwaya za
Kutumia nguvu. Kwa hiyo nilipofika Magadirisho, hata sasa nikienda Pugu, nikienda nyumbani yani da, nashindwa tena kuimba zile sauti zao, maana nimeshazoea mfumo wa Magadirisho, na kwa kweli unanibariki sana.
Naam, una waimbaji wangapi mpaka sasa katika kwaya hii?
Tulisajili waimbaji 32, lakini kwa sasa tuko waimbaji 26.
Naam. Ambao hao mara nyingi mkiwahitaji mnawapata.
Muda wowote.
Kwaya hii ina waimbaji wa aina gani zaidi? Waajiriwa, wafanyabiashara ama watu gani zaidi?
Ina waimbaji wa aina zote, lakini sana sana ni waajiriwa wa serikali, wanafunzi, hasa wa Arusha University pale, malecturer, wote wako humu ndani, walimu, wafanyabiashara wa kawaida, wote wako humu ndani.
Naam, sasa mnafanya fanyaje? Maana kama wengi wao ni watu hao inaonekana wako busy sana, wanakuwa wanatingwa sana na shughuli zao. Mnafanyaje?
Kiukweli mazoezi yetu huwa ni siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Jumapili asubuhi saa 1 mpaka saa 4, Jumamosi saa 8 mpaka saa 11. Kwa muda huo tu tunakutana. Kama kunakuwa kuna matukio ya makambi ndio huwa tunakutana mara kwa mara, labda tunaweka kwenye wiki mara mbili hapo hivyo. Kutokana na kwamba watu hawapatikani kabisa hapo katikati ya wiki.
Oh. Ukiwa na watu kama hao, unafanya fanyaje kuendana nao? Wengine ni watu wenye ngazi za juu. Unafanya fanyaje ili kuendana nao katika uongozi?
Yaani katika Kristo wote ni wadogo.
Naam.
Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Kwa hiyo wanapokuja kwenye taasisi kama hii ya kwaya, wote tunakuwa kitu hichi na wanamsikiliza kiongozi na kiongozi pia anasikiliza waimbaji.
Kimoja.
Kwa hiyo tunakwenda wote sawa.
Mna mipango gani zaidi?
Mipango tulionayo ni kununua basi la kwaya. Tunahitaji, kuna video ambayo umeisikia hapo inatakiwa mwezi wa kwanza mapema sana tutoe pamoja na audio. Pia tunatembelea pia vituo mbalimbali. Tuna mpango wa kwenda pia kutembelea kituo cha magereza hapo
Kisongo.
Kisongo, yes.
Naam.
Ili mwakani huo ni mpango ambao maana muda unaisha.
Mwaka gani itakuwa au bado iko kwenye mipango?
Mwenyekiti anapokuja anakuta ile mipango ambayo haikukamilika na yeye anaendelea yes.
Anaenda nayo. Pengine hii mnafanya fanyaje ili kuhakikisha kwamba mnaitimiza?
Hii ni juhudi za washiriki, za waimbaji wenyewe pamoja na wafadhili.
Oh. Na kwaya inashiriki vipi katika uinjilisti ndani ya kanisa?
Inashiriki kikamilifu. Tunaalikwa sehemu mbalimbali na tunakwenda pale tunapoweza. Pale tunaposhindwa kweli tunapata mialiko mingi sana. Lakini kuna saa tunaicancel maana kuna malecture humu inafika muda tunashindwa kwenda sehemu mbalimbali, lakini popote tunapoenda kwa vile ni kwaya ya uinjilisti, tuko tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa pia.
Oh. Mmesafiri mara ngapi nje ya mkoa huu na pengine mna safari zipi tena ndani ya mwaka ujao ama hivi karibuni?
Nje ya mkoa tumesafiri mara moja, na nje kabisa ya nchi tuna huo mkakati kwa sababu barua tayari imekuja, ipo kwenye mchakato.
Wito unawaita nchi gani hivi?
Kenya.
Norway, Kenya.
Kenya.
Oh. Na natamani pia kuuliza ya kwamba kwaya hii inashirikiana vipi na kanisa katika matukio ya kanisa?
Matukio ya kanisa tunashirikiana nao bega kwa bega. Unajua kwaya ni kanisa.
Naam.
Kwa hiyo chochote tunaliuliza kwanza kanisa, ambao ni washiriki.
Ndio.
Wao watatoa ukubali sisi kufanya na kama tutatoka wanataarifiwa kwanza tutatoka. Kuna muda washiriki wanabaki wenyewe, na unajua kanisa likibaki bila kwaya mpaka wanapooza.
Naam.
Lakini tunaporudi ni kati ya ushirikiano kati ya kwaya na kanisa.
Naam.
Kiukweli tuko karibu sana.
Na huwa katika kusajili wanakwaya mnafanya fanyaje?
Kwenye usajili wa wanakwaya tunatoa fomu. Kwa mfano sasa hivi tayari tumeshaanza na waimbaji wote tayari wameshachukua fomu, na ambao sio waimbaji, washiriki wa kawaida tayari wamekwisha kuchukua fomu, ili kabla ya uchaguzi sisi tunakuwa tayari tumeshachaguliwa. Kwaya ikija kuwekwa wakfu, viongozi tayari inawekwa wakfu na viongozi kwa pamoja.
Unamwambia nini mtazamaji na msikilizaji anayekutazama hivi sasa?
Namwambia kwamba karibu Arusha, karibu Magadirisho. Tupeni mialiko sehemu yoyote tunakuja kwa saa na kwa wakati wowote. Mungu awabariki sana.
Asante sana mwenyekiti, Mungu akubariki.
Barikiwa pia.
Amina. Mtazamaji na msikilizaji, hayo ni mazungumzo tu ambayo nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa kwaya hii Sofia Youze katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Na sasa usikie wimbo mmoja kisha nitarejea.
Si tupite wacha tu una subiri, Yetu leo tuishi kama ulivyo.
Magadirisho. Mungu awabariki sana. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyosonga mbele katika kipindi chetu hiki cha Lulu za Injili hii leo hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Na sasa ni hapa niko na mama. Mama, unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji anayekutazama hivi sasa na kukusikia?
Naitwa Elizabeth Moses Mnyonge.
Elizabeth Moses Mnyonge.
Moses Mnyonge. Ndiyo.
Mnyonge ni jina la watu gani hilo? Wapare, Wasukuma, Wajaluo, Wajita, watu gani hao?
Wapare.
Wapare.
Ndiyo.
Oh, lina maana gani?
Mnyonge. Sikujua kwamba walikuwa na maana gani ya ku.
Ya kuita mnyonge.
Ndiyo.
Oh. Unajisikiaje kuimba katika kwaya hii?
Najisikia vizuri sana. Sana.
Kwa nini unajisikia vizuri?
Kwa sababu napenda uimbaji. Napenda kuimba na vijana wangu hawa. Najisikia vizuri sana.
Wakati ulipokuwa kijana ulikuwa unaimba pia?
Niliimba pia.
Wakati ulikuwa msichana?
Ndiyo.
Uliimba wapi huko?
Niliimba kwaya ya Babati Central pale.
Babati Central.
Ndiyo.
Oh.
Ndiyo.
Ilikuwa miaka gani hiyo?
Mwaka wa 1985 na 86.
Sita hivi.
Ndiyo.
Na sasa hapa uko na watu tofauti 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 hapa, vijana, lakini wako wa umri wako pia. Unakutana na changamoto gani katika kuchanganyika na watu kama hao katika kazi hii mnayofanya ya Injili kupitia nyimbo?
Kwa kweli sikuona changamoto yoyote kwa sababu napenda kuimba na watu wa rika tofauti. Kwa hiyo kama kuna changamoto ni ndogo ndogo, lakini mimi ni mtu mzima, kwa hiyo naona tu ni kawaida.
Wakati mwingine vijana wana kasi kubwa, unafanya fanyaje sasa ili kuendana nao?
Tunaendana nao hivyo hivyo tu. Ndio.
Unawashauri?
Na washauri wananisikia. Kwa bahati nzuri ni vijana ambao wananisikia.
Haleluya.
Ni vijana watiifu.
Unawaambia nini watu wa umri wako ambao hawajihusishi na nyimbo?
Na washauri tu waendelee na wajiunge katika uimbaji. Ndio maana kuna wazee wengine, yani kwaya ambazo nimeziona kuna wengine wanaimba ni wazee zaidi yangu.
Oh.
Ndio. Kwa hiyo na washauri tu watu waimbe wa umri wowote ule, wadogo, watu wamwimbie Mungu.
Kuna faida gani?
Kama mimi napata faida kubwa sana. Saa zingine unakuta na mawazo mengi, unajua umri huu nao una changamoto ni nyingi za nyumbani, za kila namna. Lakini unapomwimbia Mungu zile huwa zinaisha.
Nikushukuru sana mama kwa kuja kwenye kipindi. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Nikutakie kazi njema na usonge mbele katika Injili.
Asante, nashukuru.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ndio unazidi kuyapata kutoka hapa katika kipindi chetu hiki cha Lulu za Injili hii leo nikiwa na kwaya ya Magadirisho. Na sasa basi nikupe fursa nyingine ya kusikia wimbo, kisha tutarudi tena kwako.
Shado kutongana uko wanga niekana mfumo wangu wa idi nafikwa kukaasi hena mavasi majingisha baba unigenje ningie hala nienda kuhangia eilaka ya wanga yesina nerivasi kangitehena kuia tehena mavutari oseture shiga ahasi baba unigenje ningie hala. Niendishado kutongana uko wanga nievona bwedi bwankala moya wanga nashigana na mabanu enenikaja kuhangia baba unigenje ningie hala nienda kuhangia eilaka ya wanga yesina nerivasi kangitehena kuia tehena mavutari oseture shiga ahasi baba unigenje ningie hala. Natamania nifike juu mbinguni, nikaishi naye Bwana wangu Mwokozi. Sitamani ya dunia yanikosesha ya uzima, Bwana niwezeshe ningie pale. Natamani nifike nyumbani juu mbinguni, pasipo na huzuni, kifo wala kuugua. Yote hayo yatapita, tutayaacha duniani. Bwana niwezeshe ningie pale, nienda kuhangia eilaka ya wanga yesina nerivasi kangitehena kuia tehena mavutari oseture shiga ahasi baba unigenje
Mkitunda E. Lamek yeye ni kiongozi wa idara ya mawasiliano katika kwaya hii. Na ninafurahi sana kukutana nawe Mkitunda.
Ndio.
Habari ya siku nyingi.
Nzuri kabisa. Habari yako bwana?
Ninashukuru Mungu sana kuwepo nawe katika kipindi hiki. Unajisikiaje kuwepo nasi leo?
Najisikia furaha, najisikia amani. Ndio.
Mkitunda ni nini?
Mkitunda ni jina la ukoo. In fact ni jina kubwa sana. Ni jina ambalo ni jina kubwa.
Kwa nini unasema ni jina kubwa?
Tunatokea huko Suji, milima fulani hivi, kuna sehemu inaitwa Kitunda.
Kitunda.
Kwa hiyo hapo wanakaa Wakitunda.
Wakitunda.
Ndio maana tukaitwa watu wa Kitunda, Wakitunda, Mkitunda sasa.
Wakitunda. Mkitunda anakuwa ni mmoja hivi.
Ni mmoja sasa.
Mkitunda.
Ndio.
Wewe ni kiongozi wa mawasiliano katika kwaya hii. Mnafanya fanyaje kuwasiliana na wanakwaya?
Tunatumia njia za kawaida kuwasiliana na wanakwaya wenzangu. Tuna group la kwaya, group la WhatsApp. Tunatumia, tunawasiliana. Kama kuna jambo basi tunatumia hiyo njia ili kufikisha ujumbe. Lakini pia tunatumiana message na inakuwa pia ni ujumbe, ukifika mtu basi ana respond, mambo yanaenda vizuri.
Mnatumiana message za kawaida.
Ndio, za kawaida.
Oh, kuna changamoto gani katika mfumo huo wa mawasiliano mnaotumia?
Yeah. Kwa kweli changamoto hamna. Labda itokee tu kuna baadhi wanakaa katika mazingira ambapo network saa zingine inasumbua, lakini wapatapo ujumbe basi wana respond na mambo yanaenda vizuri.
Oh.
Yeah.
Na pengine watu wanapohitaji kuwapata kwa sasa watumie njia gani?
Kwa sasa mtu akituhitaji kwanza kwenye social media tupo.
Ndio. Kwenye naam.
Kwenye Facebook unaweza ukatupata kwa Magadirisho SDA Choir. Lakini pia tuna email ya kanisa, ya kwaya ipo magadirisho sdachoir@gmail.com.
Naam.
Utatupata hapo. Lakini pia kuna namba za simu. Nikupatie namba ya simu ambapo ukituhitaji basi unatupata kirahisi. Ni 0786 32 7945.
Naam.
Nitarudia 0786 32 7945. Ukitafuta hiyo namba basi utatupata kirahisi.
Hiyo ni ya nani?
Hiyo ni ya mzee wa kanisa, lakini pia ni mwanakwaya.
Ya kwako?
Ya kwangu ni 0783 68 41 33. Na ipo nyingine ya Voda 0755 05 71 71. Kupitia hizo namba utatupata kirahisi. Ya ninawakaribisha Magadirisho.
Naam.
Karibu ujue kanisa lilipo, lipo pale Usa River. Maeneo kidogo ya Magadirisho. Ukishafika Usa stand kutupata ni rahisi.
Naam.
Lakini pia tuna boxi la kanisa, address ya kanisa ni 499 Usa River. Wewe fika hapo basi utatuona. Ndio.
Nikushukuru sana bwana kwa kuwepo nami katika kipindi leo hii.
Yeah. Nashukuru sana jamani.
Mungu akubariki sana kwa kazi hii njema unayoendelea kuifanya.
Amina, amina. Nawe pia akubariki na ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Amina.
Mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, ni kipindi cha Lulu za Injili hewani hivi sasa nikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho kutoka Arusha Usa River, ambapo umeweza kusikia nyimbo nzuri, nyimbo zilizotulia zenye mahadhi ya aina yake. Umesikia mengi, umesikia jinsi wanavyotunga nyimbo, umesikia jinsi wanavyofanya kazi ya Injili kupitia nyimbo, umesikia mipango yao ya kazi hii ya Injili kupitia nyimbo, lakini pia umesikia changamoto chache na kazi hii jinsi inavyokwenda katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magadirisho na jinsi wanavyoendesha kwaya hii. Ninakualika mpenzi mtazamaji, wakati mwingine usikose matoleo yao ya nyimbo zao ili uweze kubarikiwa na nyimbo hizi. Haleluya.
Amina, amina.
Niwashukuru sana kwaya ya Magadirisho kwa kuwepo nami katika kipindi hiki. Mungu awabariki sana.
Barikiwa sana.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki sasa hatuna la ziada. Aliyekuwepo katika kamera ni David Matiko, na sasa nikualike ufumbe macho tunapoomba, tunapohitimisha kipindi chetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupatia fursa hii ya kusikia nyimbo. Tunakushukuru sana kwa kuwa umetuwezesha kusikia maneno mazuri kutoka kwa watu wako. Jina lako litukuzwe. Na sasa nyimbo hizi zikawe ni baraka kwa watu wako, na maneno haya yakawe baraka kwa sisi sote. Tupatie fursa na wakati mwingine wa kukutana katika kipindi kingine, na vipindi vingine vinavyoendelea viongoze kwa jina lako takatifu tunaomba tukiamini. Amina.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, kwa sasa basi nikualike usikie wimbo wa mwisho, na baada ya hapo basi mtangazaji Maduhu kutoka katika studio zetu za jijini Dar es Salaam ataendelea na kipindi hiki. Na Mungu akubariki. Mimi jina langu naitwa Abel Sebastian Kinyongo.
Amina. Amen.
Kusanyiko la heri, kusanyiko la baraka, tumekuja kuabudu mbele za Mungu. Twaileta mizigo ya dhambi, twaomba utakaso. Fungua malango yako ya baraka. Kusanyiko la pekee, tumekuja kuabudu. Sikia sauti za waja wako Bwana, fungua malango yako tubariki. Kusanyiko la pekee, tumekuja kuabudu. Sikia sauti za waja wako Bwana, fungua malango yako tubariki. Kusanyiko la leo latukumbusha mbinguni tutakapokusanyika mbele za Mungu, ndiyo jubilii ya mbinguni kwa wale wateule. Waheri wabarikiwa tangu leo. Kusanyiko la pekee, tumekuja kuabudu. Sikia sauti za waja wako Bwana, fungua malango yako tubariki. Kusanyiko la pekee, tumekuja kuabudu. Sikia sauti za waja wako Bwana, fungua malango yako tubariki. Kusanyiko la pekee, tumekuja kuabudu. Sikia